Wako juu ya Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo. The Lordship of our Lord Jesus Christ. Oh, amazing. Amazing. Unamfahamu kama Bwana, kama mkuu, kama kiongozi. Mangle frekte le pronoko supre de hati. Hai. Ndio Mungu anaanza kusema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambayo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi wote pamoja nao waliotakaswa. Mtoto wa Mungu anaanza kusema, sasa ambapo uko ndani ya Kristo umekuwa na maisha mapya kabisa, maisha na uzima chini ya utawala wa Yesu. Hata hivyo, Wakristo wengi hawajui kikamilifu utawala wake katika maisha yao ya kila siku. Unaposema Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yako, inamaanisha kwamba neno lake limekuwa mamlaka kuu katika maisha yako. Nasikia maneno? Unaposema kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yako, unamaanisha kwamba neno lake limekuwa mamlaka kuu katika maisha yako. Hamna mamlaka nyingine mtumishi, hamna falsafa nyingine, hamna fikra nyingine mbadala. Uangalie kushoto na kulia ukasema okay, Bwana anasema hivi, lakini tamaduni yetu inasema hivi, lakini falsafa inasema hivi, lakini nilifundishwa kule darasani, kwenye darasa la saikolojia inasema hivi, kule darasa la utabibu nilifundisha hivi, darasa la uhandisi. Unaposema Yesu ni Bwana wa maisha yako, inamaanisha kwamba neno lake limekuwa mamlaka kuu katika maisha yako. Ndio mamlaka ya mwisho. Anachokisema yeye ndicho mtumishi. Ubwana wa Kristo unaonyeshwa kwanza katika ubwana wa neno lake. Neno la utawala wake, ule ukuu wake unaonekana kupitia neno lake. Kwa hiyo neno lake lazima lithibitishe ubwana ndani yako. Huwezi kutembea katika ubwana wake bila kujitiisha katika mamlaka ya neno lake. Yaani huwezi kufurahia kwamba ni Bwana wa maisha yako kama wewe mwenyewe unapinga mamlaka ya neno lake, kama wewe mwenyewe hujajitiisha, hujajinyenyekeza katika neno lake. Neno hilo linaelezwa katika maandiko kama neno la neema yake. Hilo ndilo linalokujenga maishani, kukuimarisha, kukuthibitisha katika urithi wako katika Kristo. Ai, kumbuka pale ambapo neno la mfalme ndipo pana nguvu, au mfalme, yani nguvu za mfalme ni neno lake. Kwa hiyo ukisema Yesu ni Bwana katika maisha yako, lazima neno lake liwe na nguvu katika maisha yako. Ulipe kipaumbele chote, ulipe heshima yote, ulipe hadhi yote, uliruhusu litawale msimamo wako, fikra yako, mawazo yako, michakato yako, namna yako ya kuamua, namna yako ya kuitikia. Ukubali kwako na kukataa kwako kuko katika minajili ya neno la Mungu na sio vinginevyo. Mungu anasema hilo neno linaloelezwa katika maandiko la kukujenga wewe, neno la neema yake, ambalo linaweza kujenga maisha yako mtumishi. Neno la Mungu likakujenga kama ngome imara thabiti, likakuimarisha na kusimamisha. Ay. Neno la Mungu pia likakuthibitisha. Limekusimika imara katika urithi ulionao ndani ya Kristo. Unasoma, nimeshajifunza hapa kuhusiana na the unsearchable riches of Christ. Yaani urithi wa Kristo usioweza kuchunguzika, kuhesabika. Usioisha, usiofubaa, usiochuja. Ambao huwezi kukokotoa kwa kupitia, nasema Japanese calculator. Sasa mtumishi, neno la neema yake likakujenga katika huo urithi, likakuimarisha na kukuthibitisha. Kufanya utembee katika mapana marefu, kimo na kina Cha urithi. Hii ndio sababu hauwezi kumudu kuwa mahali popote tu ukisikiza kitu chochote tu. Si kila mahubiri huzaa ukuaji. Neno la neema yake humfunua Kristo, hufunua ukamilifu wa ile kazi yake na huleta imani, ujasiri na ufahamu wa urithi wako. Usikizi kila aina ya kitu, mtumishi. Sio kila aina ya mahubiri unasikiliza, hapana. Lazima uchague unasikiliza nini, mtumishi. Kwa sababu ukikisikia ambacho si sahihi kinaweza kuleta kitu ambacho sahihi, kinaweza kupanda kitu ambacho sahihi. Bwana aliwaambia mitume wajihadhari na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo, na mara ya kwanza alipowaambia hivi hawakuelewa, wakajua, wanajiuliza, ni kwa sababu tukubeba chachu ya ile mikate.